Lakini wacha niwaulize watu wa Narok, kwa wale majamaa, mimi niko na maswali mawili kwa wale majamaa, wale wa fitina, wale hawana ajenda, wale hawana mpango, wale hawana sera. Mimi niko na swali mbili kwao. Wanatuambia ati tuwachane na SHA, ati turudi kwa NHIF. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kwa sababu mnatubeba ufala. Yaani mnatuambia turudi kwa ile ya watu wachache milioni 8, tuwache hii ya wananchi milioni 32. Mnatuambia turudi kwa NHIF ambaye ukilipa unangojea miezi 3. Hii ya SHA ukilipa saa hiyo hiyo inakutibu saa hiyo hiyo. Hawa watu wanatubeba ufala ama wanatuona ni wajinga? Tunaelewana? Alafu mnatuambia mnataka kuabolish SHA na nyinyi hamna mpango mbadala. Mimi niko na swali ya pili. Tunaelewana jameni? Niwaulize wale jamaa. Mimi niko na swali ya pili kwao. Wanatuambia kwamba wataabolish housing. Wanatuambia watatoa program ya housing. Mimi nataka niwaulize nyinyi majamaa, endeni msome katiba sehemu ya 45 inalazimu serikali kupanga mambo ya housing. Kwani nyinyi mtabadilisha katiba? Jambo la pili, mnasema tuwachane na housing. Hii soko tumejenga na housing. Housing tuko na vijana 1,100,000 wanafanya kazi kwa program ya housing, kwa soko na kwa mambo ya hostels. Nyinyi mnaosema tuwachane na affordable, na mambo ya housing, hawa vijana 1,100,000 mtawapeleka wapi? Ati mtawapeleka waende wafanye maandamano? Kwani maandamano ni kazi? Wale watu ni mafala ama si mafala bwana? Wale watu wako chini ama siko wako chini?